Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, welcome back na karibuni tena Ruhys Kitchen. Mapishi yetu ya leo yatakuwa ni jinsi ya kujifunza kutengeneza hizi chocolate nuts ball ambazo ni rahisi sana kuzipika na pia ni very tasty, ni tamu sana kuzitengeneza hizi. Hazihitaji kuchomwa kwenye oven wala kuchomwa kwenye mafuta. Yani ni very simple kuzifanya, na kama utapenda kujifunza basi tafadhali kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu. Na kama utapenda kujifunza mapishi mengine basi usisahau kugusa neno subscribe hapo chini na ugonge hiyo kengele ya notification ili uwe unapata taarifa kila pale nitapoweka video mpya za mapishi. Naomba pia ulike video yangu na ushare na wengine. Kwenye kutengeneza hizi chocolate nuts balls tutahitaji biskuti ambazo mimi nimetumia biskuti za digestive. Wewe unaweza ukatumia biskuti za aina zozote ambazo utapendelea, kama biskuti za Marie ama biskuti zozote ambazo utazozipata kiurahisi. Nimetumia biskuti 12 za digestive, na hizi hapa ni njugu ambazo nimezichoma kwenye oven na nikazisafisha kwa kuzitoa maganda yote. Nimetumia kikombe kimoja cha njugu ama karanga. Hizi hapa ni lozi ambazo nimetumia robo kikombe, na haya hapa ni maziwa matamu yale mazito ambayo tumezoea kuita Sona Milk. Nimetumia nusu kibati cha yale maziwa ya Sona Milk, na hii hapa ni chocolate ya Nutella, na hii pia nimetumia nusu ya ile chupa ya Nutella. Pia nimetumia hii cooking chocolate ambayo nimetumia ya brand ya Colata, ni milk chocolate. Kwa hiyo haya ndio mahitaji yetu ambayo niliyoyatumia kwenye kutengeneza hizi chocolate nut balls. Tutaanza kuzichoma ama kuzikaanga kwa moto mdogo sana hizi lozi zetu. Tutazikanga bila kutumia mafuta, yani kama tunazipasha moto ili zitoe ile harufu ya ubichi. Kwa hiyo utazitoast hapo, yani utazichoma kwenye moto mdogo mpaka pale zitoe harufu ambayo inaonesha tayari lozi zetu zimewiva. Usitumie moto mkali, utaziunguza lozi zako, na uwe unazigeuza geuza kila baada ya muda ili uhakikishe pande zote zimewiva vizuri. Tukisubiria lozi zetu zipole, tutachukua hiyo mashine ya chopa na kuweka biskuti na utazisaga mpaka upate unga wa biskuti ambao upo mlaini. Ziweke biskuti zako kwenye bakuli safi na kavu, na utaendelea kusaga njugu sasa ama karanga kwenye ile chopa yako. Utamimina karanga zako na utazisaga mpaka upate mapande ambayo yapo madogo. Kama hutopendelea kutumia hizi njugu ama karanga, basi unaweza ukatumia korosho ama nuts zozote ambazo utapendelea. Ila kama utatumia hizi njugu, basi utapata taste nzuri kwenye hizi chocolate nuts balls zako. Na tayari hapo njugu zetu zimesagika vizuri. Kwa hiyo nitatoa kidogo na kuziweka kwenye kibakuli kidogo. Hizi nitakuja kuzitumia baadaye, na hizo zilizobaki nitaziweka kwenye bakuli langu lile ambalo nimeweka unga wa biskuti. Na sasa tutasaga zile lozi zetu ambazo tulizokanga. Kwenye chopa nimeweka lozi na nitazisaga mpaka nipate lozi ambazo zimesagika vizuri. Sikuchanganya njugu na lozi kwa sababu njugu ni ndogo na lozi ni kubwa, kwa hiyo naweza nikapata mchanganyiko ambao una mapande ya lozi makubwa na vipande vidogo vya njugu, ndio maana nimesaga tofauti. Nitatoa lozi kidogo na kuweka kwenye kile kibakuli ambacho nimeweka njugu, na zilizobaki nitamimina kwenye bakuli langu la mchanganyiko wangu wa unga biskuti, njugu pamoja na hizo lozi.
Kwenye mchanganyiko wetu sasa tutaweka Nutella pamoja na yale maziwa matamu. Hapa utaangalia wewe kama mchanganyiko wako utakuwa haujajishika wakati utakuja kuchanganya, basi unaweza ukaongeza maziwa matamu ama unaweza ukaongeza Nutella, kwa sababu haya maziwa matamu yapo ya aina tofauti, mengine yapo mepesi kidogo na mengine yapo mazito. Kwa hiyo wewe utaangalia maziwa yako na huo mchanganyiko wako umejishika vipi. Kama utaona mchanganyiko wako ni mgumu, basi utaongeza maziwa matamu ama Nutella, ama pia unaweza ukaongeza siagi ambayo umeiyayusha. Kwa hiyo utauchanganya mchanganyiko wako vizuri kwa kutumia mkono mpaka upate donge ambalo lipo limejishika vizuri, na utajaribu kufanya viduara vidogo ama kufanya zile shape zako za chocolate nuts ball, kuangalia kama mchanganyiko wako uko tayari. Kama utaona mchanganyiko wako haujishiki, basi ndipo utaongeza maziwa ama chocolate kama vile nilivyoeleza pale mwanzo. Kwenye mikono yako pakaza samli ama siagi vizuri, usitumie mafuta hapa, tumia samli ama siagi, na utauchukua ule mchanganyiko wako na kuanza kutengeneza viduara vyako. Ukipakaza samli ama siagi kwenye mikono yako itasaidia kuifanya ile finishing yako ama kile kiduara chako kiwe na muonekano mzuri. Kwa hiyo utaendelea kutengeneza hivyo viduara vyako kwa kubinya kama vile unavyotengeneza ladu, lakini utafanya shape ama size ndogo ndogo. Na hapa ni wewe mwenyewe tuna choice yako, size yoyote ambayo utapendelea basi unaweza ukafanya, ila zinapendeza zikiwa na muonekano mdogo. Tayari nimemaliza kutengeneza hizi shape za duara za chocolate balls zangu, na sasa nitaenda kuziweka kwenye friji ili ziweze kujikaza, na nitaendelea na step nyingine ya kutengeneza chocolate ile ya juu ya chocolate nuts balls zetu. Nimetumia baa moja ya chocolate na nimeikatakata vipande vidogo vidogo na nimeiweka kwenye kibakuli ili kwenda kuiyayusha. Mimi nimeyayusha kwa kutumia mvuke. Kama utakuwa una microwave basi unaweza ukatumia microwave kuiyayusha chocolate yako, ama kama utakuwa huna microwave basi unaweza ukaiyayusha kama hivyo hapo ninavyoonyesha ya kwangu nilivyoiyayusha. Nimeweka kisufuria cha maji na nimeweka bakuli ambalo linahimili moto. Utayawacha maji yako ya chemke kidogo na utaweka bakuli lako ambalo umeweka chocolate ndani na utakuwa unakoroga ili kusaidia chocolate yako iweze kuyayuka. Hapa kama utaiwacha chocolate yako basi inaweza ikaganda badili ya kuyayuka. Kwa hiyo unatakiwa uwe unaikoroga koroga ili iweze kuyayuka vizuri. Na pia usiongeze kitu chochote hapa kwa sababu hii chocolate haitoganda wakati wa kuja kuitumia. Kwa hiyo usiongeze kitu chochote, iyayushe kama hivyo ilivyo, na utaona tayari chocolate yangu imeyayuka sasa na ipo tayari kwa ajili ya matumizi yetu ya kwenye kuzifunika zile chocolate nuts balls zetu. Nimeweka ule mchanganyiko wangu wa njugu pamoja na lozi na nikachanganya vizuri kwenye chocolate yangu, na nitaweka baking paper ili kuja kuziweka zile chocolate balls zangu. Hii baking paper itasaidia kuzitoa kiurahisi chocolate balls zangu zikija zikaganda. Nimeweka zile balls zangu ambazo nimezitengeneza kwenye chocolate yangu na nimetumia uma kuzigeuza geuza na kuzieneza ama kuzipakaza chocolate vizuri. Hapa pendelea kutumia uma kwa sababu utaweza kutoa ile chocolate ambayo itakuwa excess, yani itakuwa zaidi kwenye bowl zako, ili kupata mwonekano mzuri wa zile chocolate ball zako. Hazitokuwa zinachuruzika chocolate wala hazitokuwa na Excess ya chocolate yoyote kwa kutumia huu uma. Kwa hiyo utaendelea kuzicover ama kuzicoat hizo chocolate ball zako mpaka pale utapomaliza, na utaziwacha mpaka zikauke vizuri. Na chocolate ball zetu zipo tayari sasa kwa kuenjoy na kahawa ama kwa maziwa ama kwa chai ya tangawizi ama kwa chochote kile ambacho utapendelea. I hope mumeipenda na mutajaribu hii recipe yetu ya chocolate nuts ball. Kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na pishi letu la leo, usisite kuniuliza hapo kwenye comment chini. Na kama utapenda kujifunza mapishi mengine, basi usisahau kusubscribe katika channel yangu kwa kugusa neno subscribe na kugonga hiyo kengele ya notification ili uwe wa mwanzo kupata taarifa kila pale nitapoweka video mpya ya mapishi. Naomba sana ulike video yangu na ushare na wengine. Asanteni sana kwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yetu hii ya leo, na tutaonana tena hivi karibuni.